Yesu Kristo, ni asubuhi ya pekee, tutembelee Kristo mweza yote. Ponya afya ya watoto wako, iponye, itegemeze kanisa lako, kamba za upendo wako zifunuliwe katikati yetu, neema yako Bwana ifunuliwe katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Najitoa kwa dhabihu, nakununua kwa damu yako, na uliza mkono wako katikati yetu Bwana, jiudhurishe Baba usiyeshindwa, gusa watoto na mama Yesu, ponya mirija ya uzazi, gusa Bwana mishipa ya watoto wako, takasa damu. Yoeli 3:21, wale ambao hujatakasa damu yao, katakasa tena kwa jina la Yesu. Mahitaji ya watoto wako tunainua mbele zako, wewe usiye kwamba kwetu, kwa jina la Yesu. Wote wenye mwili watakuijia, uliye tegemeo letu, uliye tumaini letu ni wewe Yesu, mwamba imara, tumekutumainia Bwana, tufanye kuwa salama, ndoa zetu ziwe salama, afya zetu ziwe salama, maisha yetu yawe salama, kazi ya mikono yetu iwe salama, Baba, kwa jina la Yesu usiyeshindwa. Yesu Kristo usiyeshindwa na jambo lolote. Madaktari wanaweza kushinda kushindwa, maana kwenye mwili wamefika mwisho, lakini wewe Mungu, wewe ushindwi na jambo lolote. Mifupa mikavu kwa neno lako kageuka kuwa jeshi, kwa jina la Yesu. Zungumza na asiyeshindwa. Yesu kwa hapo ulipo anasema mimi ni Mungu uliye karibu, yupo karibu na wewe kuliko popote ulipo. Mwambie haja moyo wako, zungumza naye, sema njoo tusemezane, eleza haja moyo wako, eleza haja moyo wako. Mwambie Kristo asiyeshindwa, mwambie Bwana asiyeshindwa, kwa jina la Yesu. Haya hali unayopitia ya kuteswa kwenye ndoto, mwambie Bwana yatosha, siyeshindwa, nakataa kutumikishwa kwenye ndoto za adui, kwa jina la Yesu Kristo. Ikatae hiyo hali unayopitia. Shetani anakuletea vitisho. Hebu kataa roho ya hofu, kataa roho ya mashaka, kataa roho ya kutokuamini, kataa magonjwa, kataa udhaifu. Piga shetani na atakimbia. Karibia Mungu na atakukaribia. Piga kaza shetani, kataa ulevi kwenye ukoo wako, kataa umaskini kwenye ukoo wako, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie sikuachii mpaka unibadilishe. Yakobo alikutana na Bwana, pia sikuachii mpaka unibadilishe. Akabadilishwa jina, kaitwa Israeli. Mwambie Bwana sikuachii, badilisha afya yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu ya kiroho. Nataka nikue na kuongezeka kiroho, nataka kupanuka pande zote kiroho. Mwambie Bwana asubuhi ya leo nitembelee, nimelia sana, yatosha, yatosha machozi, yatosha kilio, yatosha huzuni. Mungu wangu na Baba yangu, mwaka huu nifurahishe, nifurahishe, nichekeshe Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu. Nimekuwa mtu wa deni kwa muda mwingi, nakataa madeni, nakataa madeni, nakataa madeni, nakataa madeni. Bwana anasema na Mungu wangu atawajaza kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Mungu Silo upande wetu wa mwili litang'olewa. Kila upande wa ambaye adui amelipanda kwenye afya yako ing'oe. Roho ya mafarakano kwenye ndoa yako, hilo ni pando la shetani, ling'oe kwa jina la Yesu. Kwa uchungu uliokamata moyo wako, hilo ni pando la adui, ling'oe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kutokusamehe, hilo ni pando la adui, ling'oe. Bwana anasema usiposamehe utasamehewa, usiposamehe maombi yako hayasikilizwi. Mwambie Bwana, Bwana unaposamehe naling'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hilo pando unalijua, kwani unalokusumbua kwenye maisha yako, pando shina la uchungu ing'oe kwa jina la Yesu. Uchawi wa ukoo uliotesa ukoo wako ing'oe. Bwana amekuweka hapo kwenye mlango uliobomoka, usimame kuharibu roho ya mizimu, uteketeza ibada za sanamu kwenye ukoo wako kwa jina la Yesu. Vunja vifungo vya ujini kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ipo katikati yetu, asiyeshindwa anakutazama, nachokiomba naye atakupa. Ashindwi, akushindwa. Kama Bartimayo alikuwa kipofu tangia tumboni, lakini alipotambua baada ya kuzaliwa miaka 40 zaidi, alipoomba alipewa kuona. Yupo mwanaume Yesu katikati yetu. Tamka neno kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, mimi na mafuta kwa jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa ya adui, ipinge mipango ya shetani, kataa mipango ya shetani, kataa, ipinge kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana yatosha, kilio yatosha, analitambua nasema yatosha, kuna upendeleo. Asante, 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 asante. Maana mama anapokea watoto, maana wagonjwa wanapokea afya. Asante ni mwaka wa kupanuliwa, asante mwaka wa kupanuliwa kwa jina la kilio chetu kinapanuliwa, kuona kwetu baraka kunapanuliwa. Bwana anapita msaosa palipo parusa, anatengeneza maghala, maana sio baraka ambayo Bwana anaenda kuachilia. Asante Yesu.